Kwanza nawashukuru sana kwa kikao hiki, na kama nilivyosema mwanzo, nawashukuru na ninawapongeza kwa jitihada kubwa mlizofanya katika maandalizi. Nadhani ndiyo yametuwezesha tuweze kwenda kwa haraka, lakini pia kwa kuzingatia tija ya kikao. Na kwa nafasi hiyo, pongezi maalum kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa kulisimamia jambo hili. Hiki ni kikao kikubwa ambalo kinajadili jambo nyeti muhimu kwa mustakabali wa taifa letu na muungano wetu. Kwa nirudie tena kuwaomba, nilisema katika kikao kilichopita, kila mmoja wetu hapa anapokula kiapo anaapa kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa tuzingatie hili, na katika vikao hivi vya ngazi hii tunawajibika kuhakikisha kwamba lengo letu la kuulinda na kuutetea muungano wetu ambao ni very unique duniani, miaka 60 sasa tunakwenda kuadhimisha, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba vikao hivi vinawezesha umoja wetu, undugu wetu unaendelea kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vema pia kujadili kama mlivyofanya hoja hizi zinazoletwa kwenye vikao hivi kwa dhati kabisa, kwa nia ya kujenga. Lazima tujenge na kuimarisha muungano wetu, kwa sababu watu wetu ni wamoja, ni wa damu moja, na lengo letu ni moja.